Akizindua bodi mpya PBZ, Dr. Saada amesema mafanikio yaliyopatikana ni makubwa ukilinganisha na walipotoka, ambapo bado kuna fursa katika soko. Hivyo anaamini ushirikiano huo utawezesha kufikia lengo la serikali. Dr. Saada amefahamisha kuwa mafanikio makubwa ya serikali yanatokana na mchango wa Benki ya Watu wa Zanzibar, hivyo juhudi zaidi zinahitajika ili kupeleka mbele maendeleo ya benki hiyo na taifa kwa ujumla.
Kubwa zaidi uongozi ambao mpo, tuna bodi yetu, mtafahamiana nao baadaye, lakini kwangu mimi ombi kubwa ni kwamba lazima muipe mashirikiano bodi yetu hii ili sasa yale mafanikio tuweze kuyapeleka katika ngazi ya juu zaidi. Mafanikio yaliyokuwepo ni makubwa ukilinganisha na huko tulikotoka, lakini hayatoshi kwa sababu bado kuna fursa kubwa katika soko. Kwa hiyo ninaamini kwamba tukitoa mashirikiano kwa uongozi, ndio na wao watapata fursa ya kutoa zile strategic directives kwa management, wapi tunakwenda, wapi tunataka kufika. Serikali ina matumaini makubwa sana na benki yetu. Kama mnavyojua, sasa hivi serikali inafanya miradi mikubwa. Kuna infrastructure projects nyingi zinaendelea.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Joseph Abdalla Meza amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kumwamini na kuahidi kufanya kazi kwa yote yaliyoelekezwa kwa kufuata sheria zilizopo ili kufikia lengo la kuanzishwa kwa benki hiyo.
Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana ya chombo chake hichi kwa kiende vizuri, lakini pia kama ulivyosema kuna miradi mingi ambayo serikali inafanya. Kwa hiyo nguvu ya awamu ya 8 tunataka na hapa PBZ napo tuende nayo kasi ile ile ambayo inakwenda awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wetu mpendwa, tuna sisi tutaifanya kwa nguvu zetu zote.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.